Nashukuru kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi mkoa wa Njombe kuna tatizo kubwa sana la kuuawa watoto wadogo. Sasa naiomba serikali inasemaje kuhusiana na hii? Wananchi wa Njombe sasa hivi wana wasiwasi mkubwa, wazazi wanawapeleka watoto wao shuleni na mkoa wa Njombe. Sasa serikali inasemaje kuhusiana na mauaji haya yanayoendelea katika mkoa wa Njombe?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kumekuwa na sintofahamu na kuzuka kwa taharuki katika mkoa wa Njombe kutokana na vitendo vya baadhi ya Watanzania wenzetu ambao wamekuwa wakiwachukua watoto wadogo na kuwaua. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kuanzia juzi Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Injinia Hamad Masauni yuko kule mkoa wa Njombe anafanya vikao na kamati za ulinzi na usalama za wilaya pamoja na mkoa kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakomeshwa. Lakini taarifa za awali zinaonyesha ni imani za kishirikina. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wabunge watupe ushirikiano, kwa sababu waheshimiwa wabunge maeneo yale wanayafahamu vizuri. Na nitoe onyo sio kwa Njombe peke yake, kwa Watanzania wote kwamba wasitingishe kiberiti cha serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wasipoacha vitendo hivyo watakipata cha mtema kuni. Na tunaanza kule Njombe, tumeisha baini majina, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya kuwachukulia hatua za kisheria.